Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika takwin, katika kuendeleza vitu, fi khalqin wa takwin, katika kuumba na kuendeleza vitu tofauti. Bihi yusbihu albaida qariban, kupitia ndoa ndio inapatikana albaida qariban, mtu aliye mbali anakuwa karibu na nasab, anakuwa karibu na familia, anakuwa karibu na ukoo, anakuwa karibu na aila ile. Wal ajnabi nasiban, na mtu ajnabi basi anaingia katika nasab ya aila ambayo amekwenda kuoa. Hii ndio taratibu na ndio mafunzo ya Uislamu, ndio dini yetu. Nikah maana yake ni hiyo. Kwa hivyo tutakuta kwamba katika maumbile lazima taratibu iwepo, ni hii ambayo pamepatikana hapa, tumeshuhudia imetolewa idhini, kameozeshwa na masharti yametimia, halafu kupatikana ndoa. Ama kinyume na utaratibu huu, basi itakuwa ni makosa kwetu sisi binadamu, na kwa hivyo tutakuwa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msisitizo hapa ni kwamba khalaqa al-azwaja kullaha, Allah ameumba vitu vyote ni pea mbili, mke na mume, na taratibu ya kuendeleza ulimwengu ni kupitia maingiliano baina ya mke na mume, na utaratibu huu uliofanya hapa, uliofanyika hapa, ndio takwim, ulimwengu unaendelea na binadamu unakuwa kwa hivyo. Kinyume cha hivi sasa, haya yote yanayopigiwa kelele na kuendelezwa ulimwenguni.